Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja limesema litakula sahani moja na waendesha vyombo vya moto wasiotaka kutii sheria za barabarani. Akizungumza na Zinjibar TV, kamanda polisi mkoa Mjini Magharibi Awadh Juma Haji, kufuatia msako unaoendelea wa vyombo vya moto vya maringi mawili, mazungumzo yaliyofanyika huko ofisini kwake Mwembe Madema mjini Unguja.
Tutakuwa wakali zaidi kuhakikisha kwamba asiyefuata sheria za barabarani anakamatwa na kuchukuliwa hatua stahili. Sasa kwenye eneo hilo, labda nitoe tu wito kwa wananchi kwamba wanapopanda hizi pikipiki, uwe ni abiria, uwe ni wewe unaendesha, ni lazima uvae kofia ngumu. Sasa ukikamatwa hujavaa kofia ngumu, haijalishi wewe ni abiria, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, sababu sisi tunataka kuhakikisha watu wanakuwa salama.
Kamanda Awadh ameongeza kuwa jeshi la polisi litaendelea na msako huo kwa lengo la kupunguza na hatimaye kuondoa kabisa ajali za kizembe barabarani.
Sisi kama jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tumeona tuanze na operesheni za kukabiliana na madereva wa vyombo hivyo ili kuweza kuwakumbusha wajibu wao kwamba wana wajibu wa kufuata sheria na si vinginevyo. Lakini sambamba na operesheni hiyo tunatoa na elimu ya usalama barabarani ambayo ni kuwakumbusha kwamba wanapokuwa wanaendesha vyombo hivyo wana wajibu mkubwa wa kufuata sheria za barabarani ambao ndio unaweza kusaidia kuepukana na ajali hizi za barabarani.
Zaidi ya vyombo 150 vya moto vya maringi mawili vimekamatwa katika msako huo ulioanza siku ya Jumatatu.
Na katika operesheni hii ya hivyo vyombo vya maringi mawili tumeianza siku ya Jumatatu ya tarehe 2 mwezi huu wa 3, na tumefanikiwa mpaka sasa hivi tuna vyombo takriban 100 au zaidi ya 100 kwa sababu ni operation endelevu. Na katika operation hiyo makosa ambayo tumeyalenga ni yale makosa hatarishi, na makosa hatarishi ni yale yote ambayo tunaamini yakifanyika uwezekano ni mkubwa wa kutokea ajali na kusababisha madhara ya vifo na majeraha.
Aidha, kamanda amesema kuwa jeshi la polisi litaendelea kuchunguza chanzo cha vifo viwili vilivyotokea wiki iliyopita.
Kwa hiyo kijana huyo inadaiwa au anatuhumiwa kufanya wizi huo na baadaye akashambuliwa na watu, na alipopelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu alikuja akafariki dunia. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi ikiwa ni pamoja na kufahamu waliohusika na tukio la kumshambulia kijana huo kwa kujichukulia sheria mkononi ili wakamatwe na sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia kwa hili tukio la mwanafunzi aliyojinyonga, mimi nitoe tu wito kwa wazazi, ndugu, jamaa, ni vizuri sana kuwa karibu na watoto wao, wakati mwingine kufahamu labda wana changamoto gani au matatizo gani, wakayaelewa na kuweza kuyapatia ufumbuzi kabla. Inawezekana kuna matatizo ya kifamilia au shida mbalimbali mtoto anakuwa nayo na mwisho anakuja kufikia maamuzi magumu kama hayo.
Wakati huo huo, kamanda ametumia nafasi hiyo kuizungumzia siku ya wanawake duniani itakayoadhimishwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 Machi mwaka huu.
Ni kweli hiyo ni siku muhimu sana ambayo tunaielekea ya siku ya wanawake duniani. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwanza kunakuwa na usalama wa kutosha katika kipindi chote hicho ambapo tunaamini wanajamii hasa akina mama na wengineo watakuwa katika harakati za kuadhimisha ya hiyo siku ambayo ni siku muhimu. Lakini vile vile sisi jeshi la polisi tunalo dawati la jinsia, watoto na wanawake ambalo huwa tunaratibu na kushughulika na masuala yanayohusiana na akina mama na watoto. Kwa hiyo katika kuadhimisha hiyo siku ya wanawake tumekuwa na utaratibu wa kupita katika taasisi mbalimbali hasa kwenye skuli za sekondari na msingi na maeneo mengine kwa kutoa elimu ya inayohusiana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwagusa akina mama, watoto, mfano vitendo vya ukatili, vitendo vya udhalilishaji, Sababu hao ndo wanakuwa ni wahanga na waathirika wakubwa matukio ya kubakwa, matukio ya unyanyasaji wa kijinsia na kadhalika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.